Ukiachana na hayo, maafisa 6 wa polisi wa utawala waliotuhumiwa kuwaua madereva 7 wa taksi kutoka mtaa wa Kawangware mnamo mwezi Machi mwaka wa 2010 na kuhukumiwa kunyongwa wameachiliwa huru hii leo na mahakama ya rufaa. Mwanahabari wetu Lofty Matambo ana habari zaidi kuhusu kuachiliwa kwao.
Ahmed Omar, Ahmed Shafi, Michael Lewa, Moses Lochichi, Nelson Kipchirchir na Eric Melkizedek walijipata kizimbani mnamo mwezi wa Disemba mwaka 2012 na kuhukumiwa kunyongwa na jaji wa mahakama ya juu Fred Ocheng kama ilivyoangaziwa kwenye makala ya Case Files ya KTN.
The appropriate sentence on all the counts is death as by law prescribed.
Sita hao walikabiliwa na tuhuma za mauaji ya madereva 7 wa teksi mnamo mwezi Machi mwaka 2010 katika mtaa wa Kawangware jijini Nairobi. Walidaiwa kuwapiga risasi 61 marehemu Harry Thuku, Joseph Mwangi, James Mwangi, George Dhairu, William Njau, Joseph Chege na Thiongo Njoroge.
Kupiga simu ilichukuliwa, lakini hakuna majibu nilisikia kwa simu, hakuna mwenye aliongea.
Baada ya mawakili Kioko Kilukumi na Ismail Abbas kuwakatia rufaa sita hao, waliachiliwa saa 5 asubuhi ya leo na mahakimu Erastus Githinji, Daniel Musinga na Jamila Mohamed mahakama ya rufaa, wakidai kuwa walikuwa wakijikinga kutoka kwa madereva hao waliokuwa wamejihami. Mauaji hayo yalidaiwa kutekelezwa baada ya mzozo kati ya waendeshaji bodaboda na madereva wa teksi waliokuwa waking'ang'ania wateja. Fununu zikaarifu kuwa baadhi ya askari hao walikuwa ni wamiliki wa bodaboda mtaani Kawangware. Ni kisa ambacho kinaibua maswali si haba kuhusu mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na baadhi ya maafisa wa polisi na vile vile iweje vigezo vinavyotumika na mahakama ya juu kuamua kesi vitofautiane na vile vya mahakama ya rufaa. Lofty Matambo, KTN Leo.
Waislamu wa hapa nchini wanajiunga na wenzao ulimwenguni kuanza rasmi mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi ambao una umuhimu mkubwa katika kalenda ya Waislamu. Na kutoka Garissa, Hamza Yusuf anatupasha jinsi mji huo unavyojiandaa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mojawapo ya nguzo tano muhimu katika kalenda ya waumini ya dini ya Kiislamu. Kwa muda wa majuma mawili yaliyopita, mji wa Garissa umeshuhudiwa kuwa na shughuli tele ya matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo unatarajiwa kuanza wikendi hii. Katika mwezi huu kuna wale wasiolazimika kufunga. Kwa mfano, mama mjamzito, mwanamke aliye na hedhi, mwanamke anayenyonyesha, mtu aliye katika safari ya mbali na mwenye akili punguani. Iwapo mtu atakosa kufunga kwa sababu ya umri wake, basi hana budi kuwapa iftar au chakula cha jioni kwa watu wasiojiweza. Waumini wa Kiislamu hasa kaunti hii wameiomba idara ya usalama kuwapa ulinzi wa kutosha haswa mwezi huu ambapo watakuwa wakiomba usiku kucha.
Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa hii Ramadhani ajalie Ramadhani kuja na baraka yake na kheri yake.
Kwa upande wao, serikali ya kaunti ya Garissa chini ya Gavana Nathif Jama umehakikishia wenyeji kwa usalama utadumishwa vilivyo. Ni mwezi ambao unasubiriwa kwa hamu si hapa Garissa pekee bali kote ulimwenguni. Kwa niaba ya KTN tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Karim wa Saum Makbul. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.